Au ninakualika muda huu tuweze kutafakari kipindi ambacho tunaanza kama wanakanisa, kipindi cha Kwaresma. Hivyo basi ni wakati ambao tunajiweka mbele ya Mungu na hivyo kukumbushana yale yote ambayo tunapaswa kuyatenda na namna tunavyopaswa kuenenda katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ni kushukuru wewe ambaye umejiunga nami, ni kuomba uendelee kuwashirikisha wengine tuweze kujiunga sote na kutafakari kwa makini kipindi hiki cha Kwaresma. Mpendwa msikilizaji, jioni ya leo tunapojiandaa na kipindi cha Kwaresma, mambo ambayo ni natamani kutafakari pamoja nawe na kuyaweka mbele yetu ni haya yafuatayo. Kwanza kabisa tuelewe Kwaresma maana yake nini, maana ya kipindi hichi kizima cha Kwaresma. Jambo la pili ni yale yanayotupasa kufanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Ni kwa namna gani tuweze kupata neema ambazo Mungu ametutayarishia katika kipindi hiki cha Kwaresma, yapi ya kuyafanya, yapi ya kuepuka, na tufahamu kwa undani misingi ya Mama Kanisa ya kutupatia nafasi ya kipindi hiki kitakatifu. Yaani turudi katika machimbuko, hasa machimbuko ya maandiko matakatifu. Na mwisho kabisa mwa kipindi chetu cha leo tutamuomba mama yetu Bikira Maria, mama wa mateso, ambaye kwa namna ya pekee ameandamana na Yesu mwanawe katika safari ya mateso, katika safari ya wokovu wetu, awe pamoja nasi tukisali ile rozari ya mateso saba, mateso ya Bikira Maria, tukimwomba mama Bikira Maria atusaidie kutuingiza katika kipindi hiki cha Kwaresma na kuambatana nasi katika kipindi hiki cha Kwaresma. Basi hayo ndiyo ambayo ninayaweka mbele yenu tuweze kuyatafakari, na kama una swali lolote unaweza kuuliza katika YouTube channel hii kwa kuandika katika live chat, na basi tutajaribu kujibu swali lako. Tuanze moja kwa moja kwamba Kwaresma ni nini, na labda kabla ya kuanza kujifunza Kwaresma ni nini, labda tuseme kidogo kwamba ni kawaida katika maisha ya mwanadamu tunapita katika vipindi mbalimbali, vipindi vya raha, vipindi vya shida, na katika vipindi hivi vyote hasa katika kipindi cha tabu mwanadamu hufanya maandalizi. Tunapotazama ulimwengu wa sasa na siku za karibuni tumesikia kuna vita katika mataifa haya mawili, mataifa ya Urusi na Ukraine. Kinachoshangaza katika vita hivi, taifa la Ukraine ambalo limeshambuliwa na taifa la Urusi, rais wao anawaambia hawa wananchi kwamba kila mmoja achukue silaha, njoeni mchukue silaha ili muingie vitani. Wapo ambao hawakuwahi kujifunza kutumia silaha. Wapo ambao wengine hawakufikiri kwenye maisha yao kwamba ipo siku wangelikamata silaha. Lakini vita vinavyotokea inawabidi washike silaha kwa ajili ya kuikomboa nchi yao. Ingelikuwa wewe hukuwahi kusikia bunduki hizi, tunaziona tu maskari wamebeba, na inatokea tu ghafla unapewa, hata kulenga ujui, namna ya kupiga ujui, na hata unakuwa na hofu ya kumshambulia adui yako. Kwa hiyo wanapewa silaha wakiwa hawakujiandaa kwa chochote kile. Vita vimekuja ghafla na hawakuwa na maandalizi. Kwa hiyo ushindi katika hali hiyo ni mgumu, kwa sababu hakukuwa na maandalizi, na hata adui yako anapokuja huna maandalizi, ni rahisi kupigwa. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya kiroho. Tunahitaji maandalizi makali ya kiroho, kujitetea, kujilinda na kumwomba Mungu kwanza awe pamoja nasi, kwa sababu yeye ndio mlinzi wetu. Lakini sisi tunatakiwa tufanye mazoezi makali ya kiroho, kama ambavyo Mtume Paulo anatuambia kuwa kama wanariadha hufanya mazoezi makali ili kujipatia taji iharibikayo, je, sio sisi ambao tunapaswa kufanya mazoezi makali, kwa sababu tunajua taji tunayoitafuta sio taji ya muda, bali ni taji ya milele. Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujiandaa na vita, vita ya kiroho. Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo tunajiandaa katika kipindi cha Majilio kumpokea Bwana wetu anayezaliwa kama mwanadamu, kipindi cha Kwaresma kanisa linaweka kipindi hiki kitakatifu, kipindi cha siku 40, kwa ajili ya kuwapa muda wa Kristo waweze kuendelea kujitafakari kikamilifu maisha ya kiroho, na ni kipindi ambacho tunaingia kabisa katika fumbo la wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi hiki cha maandalizi ya kuingia katika fumbo hili la ukombozi wetu huitwa kipindi cha Kwaresma. Kipindi hiki kinaambatana na mambo yafuatayo. Mambo matatu muhimu. Kwanza, kipindi cha kufunga, kipindi cha sala, kipindi cha kujitolea sadaka au matendo mema. Tutaona baadaye kwa ufupi namna gani haya mambo yote matatu yanatusaidia. Kipindi cha Kwaresma hutanguliwa na kipindi cha Jumatano ya Majivu, ambayo kesho tutaanza siku hii ya Jumatano ya Majivu. Labda tunajiuliza au unajiuliza mpendwa msikilizaji, kwa nini tunapakwa majivu? Na wazi wazi kuwa Yesu ametuambia kwamba tunapofunga tusifanye kama wafanyavyo wanafiki, tusijioneshe. Je, majivu hayatufanyi tukaonekana kwamba sasa tunafunga? Basi inabidi turudi katika maandiko matakatifu ili kujua kwamba kwa nini kipindi hiki tunafungua kwa kupakwa majivu. Majivu ni ishara ya nini au yanawakilisha nini, na ni kwa nini tunapakwa majivu? Ikiwa na Biblia yako hapo karibu, ningependa uwe pamoja nasi kwa sababu tutasoma, uwe nayo karibu kwa sababu tutasoma sehemu nyingi za maandiko matakatifu ili kuweza kufahamu vizuri na vyema kipindi hiki cha Kwaresma.
42 aya ya 6. Ili basi tuweze kujifunza kwa nini tunapewa nafasi mbalimbali na kwa nini kanisa linapoanza mwanzo kabisa mwa kipindi hiki cha Kwaresma tunaanza na Jumatano ya Majivu. Nisema tufungue kitabu cha Ayubu sura ya 42 aya ya 6. Nadhani tuko pamoja. Tunasoma katika aya hiyo ya 6. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Ayubu anasema kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Hivyo majivu kwa namna nyingine ni ishara ya kitubio. Kujipaka majivu ni ishara ya kuonesha toba. Ayubu hapa anaonesha toba kwa kujipaka majivu. Na sio tu Ayubu, tunasoma katika kitabu cha Esta sura ya 14. Kitabu cha Esta sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3. Ili tuelewe tena kwa nini tunajipaka majivu au kwa nini tunapakwa majivu tunapoanza mfungo wetu. Kitabu cha Esta sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3. Kama tunasikilizana vizuri, naomba uandike hapo kwenye comment kwamba unanipata, nijue kwamba tuko pamoja. Kitabu cha Esta sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3. Inasema hivi: Esta sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 3. Anasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambapo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Mara baada ya mfalme huyu kutangaza kwamba Waisraeli watauawa, Mordekai tunasikia anararua mavazi yake, anajivika gunia na majivu. Na hii nguo anayojivika ni kuonesha kwamba ni ishara ya toba, kwamba niko wakati wa kitubio. Kwa hiyo anavaa majivu, anajipaka majivu na anajifunika magunia ili mwili wake usiwe comfortable, apate shida kwenye mwili au tiishe mwili wake. Kwa hiyo alijipaka majivu. Lakini sio tu katika Agano la Kale, tunasoma vile vile katika Agano Jipya. Tufungue pamoja Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 21. Kushukuru Mali Laswai tuko pamoja, Sara Emanueli tuko pamoja, Eva Simon tuko pamoja. Asanteni sana nyewe wote ambao tuko pamoja. Na basi tuendelee kujifunza kipindi hiki kitakatifu, kipindi cha Kwaresma. Nisema tufungue Biblia yetu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 21. Inasema hivi: Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Anasema Yesu anahuzunika katika miji ya Galilaya na anawaambia, kama miujiza hii ingelifanyika kwenu kama ilivyofanyika katika Tiro na Sidoni, anasema wangetubu zamani kwa kufanya nini? Kwa kuvaa magunia na majivu. Magunia na majivu. Kwa majivu ni ishara ya toba tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Itoshe kusema kuwa Jumatano ya Majivu, kitendo hicho kinachofanyika ni kitendo cha nje cha kuonesha ishara ya ndani ya toba. Na ndio maana somo ambalo utalisikia kesho, mpendwa msikilizaji, ni somo linalokuonesha hicho unachokifanya nje kiendane sawasawa na cha ndani. Somo ambalo tutakutana nalo kesho ni kutoka kitabu Nabii Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi ya 18. Hem, tupitie tena hapo. Yoeli 12 sura ya 2 aya 12 hadi ya 18. Na mara nyingi Kwaresma tunasikia wimbo huu ambao ni wa hicho kitabu. Basi tunasikia wimbo huo wa Yoeli, lakini hata sasa asema Bwana. Kwa hiyo tusome kwa pamoja kitabu cha Yoeli sura ya 2 aya 12 hadi 18. Inasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo ishara hii ya nje inaonesha kile cha ndani. Nasema sio tu kama wa Agano la Kale waliorarua mavazi yao, lakini sasa tunaiweka mioyo yetu imwelekee Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza kusema hilo ndilo tukio ambalo tunaliona linaashiria kuanza kwa mfungo wa Kwaresma kwa kupakwa majivu. Sasa ni kawaida Jumatano ya Majivu watu kuwa wengi kabisa kanisani, na wakati mwingine tunawapaka watu majivu mpaka jioni kabisa, na wengine hata wasipokosa majivu huja kutaka kupewa hiyo ishara. Wengine ufikiri kama majivu ni kama sakramenti hivi, na wako razi wapate majivu wasikose, inakuwa kama ushirikina. Lakini tuelewe kwa ndani kwa nini napakwa majivu. Kwa nini napakwa majivu? Mfungo tangu Agano la Kale ulifanyika, sio tu katika Agano letu Jipya tunafanya mfungo. Wana wa Israeli walikuwa na siku yao ya kufunga iliyojulikana kama siku ya Atonement, au inaitwa kwa jina lao Yom Kippur, ambalo tunakutana nalo katika kitabu kile cha Walawi. Na siku hii kila mtu alipaswa kufunga. Kwa hiyo tunapaswa kuonesha kwamba ni mfungo wa wote, sio wa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana basi tunafunga sote kwa pamoja. Tunapakwa majivu kama kuonesha kwamba sasa ni jumuiya nzima, ni taifa zima, ni watu wote ambao tunafunga, na kuna nguvu katika kufunga wote kwa pamoja. Kwa tunafunga sote kwa pamoja. Siku ya kesho katika somo la Injili tutasoma au utasikia Injili inasomwa, Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo hiyo sura ya 6. Na ni vizuri kuisoma hii Injili na kuelewa, kwa sababu Injili hii ndio inabeba nini tufanye katika kipindi cha Kwaresma. Sehemu ya pili ya kipindi chetu cha leo kinajibu Kwaresma tunaalikwa kufanya nini? Kufanya nini? Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Nasoma. Nasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Anasema msifanye wema ili mtazamwe. Na kama tunafanya basi ili tutazamwe, hakuna thawabu yoyote tunayopata. Kama tunafunga ili tutazamwe, hakuna sababu yoyote tunayopata. Lakini ninafunga nikielewa natamani kukutana na Mungu. Jambo la kwanza katika mfungo aya ya pili, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sema, jambo la kwanza tunapofunga, tunapoingia katika kipindi cha Kwaresma, tunaalikwa vile vile kujitolea sadaka au kutoa sadaka, lakini kufanya kwa sababu unampenda Mungu na sio kwa sababu unajionyesha. Lakini na pili anasema tena msalipo. Na lugha inayotumiwa hapa tena msalipo, maana yake Yesu anategemea tusali. Tutasali. Anasema tena msalipo mfanye nini? Msifanye kama wanafiki, kwa maana wao hupenda kusali yale wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujazi. Aya 16 anasema tena mfungapo. Maana kufunga sio ombi. Tungeweza kusema Yesu anategemea tufunge. Anasema tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako anaye sirini atakujazi. Nimesema Yesu anategemea tufunge. Tunasoma vile vile katika Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 5 aya 33 hadi ya 35 inasema hivi: Nao wakamwambia, wanafunzi wa Yohane hufunga mara nyingi na kuomba dua, na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mwaweza kuwafanya wafunge walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku zile. Yesu anasema siku zinakuja bwana harusi atakapoondoka. Maana ya kwanza, Yesu atakapomaliza utume wake, atakapopaa, watapaswa kufunga. Lakini bwana harusi anapoondoka ni pale ambapo uhusiano wangu na Mungu unaondoka au haupo. Nimekosa kwa sababu ya dhambi na uhusiano umeondoka, hapo napaswa kufunga. Kwa hiyo kufunga, Yesu kabisa ameweka hapa, ipo siku wanafunga. Kwa hiyo kufunga ni sehemu kabisa iko kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kipindi hiki hakiko kwenye Biblia. Tumeona mahali pengi, tumeoneshwa katika kipindi hichi cha Kwaresma. Sasa mambo ya kutilia mkazo katika kipindi hiki cha Kwaresma ni hayo matatu tuliyosikia katika Injili hiyo ya Mathayo sura ya 6. Jambo la kwanza ningeweza kusema na kuyapanga sasa ili tuyaelewe vizuri na wewe uone katika haya mambo unayafanyaje. Ningesema jambo la kwanza ni sala. Katika kipindi cha Kwaresma tunaalikwa kuwa watu wa sala. Haimaanishi kipindi kingine hatusali, unasali. Lakini ni kipindi cha kuzidisha sala. Ni kipindi cha wakati wa kuwa karibu na Mungu. Kwa sababu sala ni nini? Sala ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Au Mtakatifu Yohane Damascene anasema, John Damascene anasema kwamba sala ni kuinua mioyo yetu na roho zetu kwa Mungu, au kuinua akili zetu na mioyo yetu kwa Mungu. Hiyo ndio sala. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma kinatualika sasa akili zetu, mioyo yetu imwelekee Mungu. Kwa hiyo tunainua mioyo yetu na akili zetu kwa Mungu.
Ni kipindi cha kurudisha mahusiano ya karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Labda tumemsahau, labda tumesahau, na hivyo tunaalikwa kukaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo ni kipindi cha sala. Hapa nina mambo machache ya kupendekeza ambayo unaweza kuyafanyia kazi kipindi hiki cha Kwaresma, hasa kuhusu hili swala la sala. Kama sala ni mazungumzo, unajua mtu kama mzungumzi pamoja au amzungumzi kila mara, hata mahusiano yanalegalega kwa sababu mazungumzo hayapo. Kama baba na mama wazungumzi, mke na mume wazungumzi, mama na watoto wazungumzi, watu wazungumzi, nasema mahusiano hayo yanazorota kabisa. Iweje mahusiano kati ya muumba na kiumbe wake hakuna mazungumzo? Na hamna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kuzungumza na Mungu isipokuwa kwa njia ya sala. Kwa hiyo ni muda wa kusema nitatenga nafasi ya kuzungumza na Mungu wangu. Na useme huna muda, kwa sababu yule unayempenda daima utatenga muda wa kuongea naye. Iweje kwa Mungu wako, iweje kwa muumba wako? Sasa tunajua tunasali sala nyingi na tunazo sala tunazosali, lakini kipindi cha Kwaresma basi tuanze na zile ambazo tumezizoea na labda kutoka hapo tujenge pamoja. Naendelea kushukuru wale ambao tuko pamoja. Nikushukuru Jessica, Timothy, Joyce Ngoli na Anthony Kiumbi. Asanteni kwa kuwa pamoja. Endeleeni kuwashirikisha wengine, tuendelee kujifunza. Sala kubwa kuliko zote ni misa takatifu. Kanisa linatuambia kwamba misa au Ekaristi takatifu ni kilele na chemchemi cha maisha yote ya Kikristo. Kwa sababu nini? Kwa sababu misa ni sadaka ya Yesu msalabani. Kile kilichofanyika miaka 2000 kinafanywa tena kwa namna upya ambayo sio ya damu, lakini kinawekwa mbele yetu katika macho yetu kwa adhimisho la Ekaristi takatifu, kwa misa. Mtakatifu Padre Pio alizoea kusema kwamba kama tungelijua thamani ya misa, hakika tungelihitaji matrafiki wa kuongoza misururu ya watu watakaokuwa wanakimbilia kanisani. Kwa kipindi cha Kwaresma, kama hukuwahi kuwa unahudhuria misa, labda hushiriki hata misa za Jumapili, basi jitahidi anzia hapo. Shiriki misa za Jumapili basi. Kama wewe ulikuwa unahudhuria misa za Jumapili, basi jitahidi kuhudhuria misa za wiki kipindi cha Kwaresma. Inaweza kawa kama huwezi kila siku katika wiki, basi jitengea walau mara mbili au tatu kwa wiki. Jenga ukaribu na Mungu kwa njia ya kushiriki misa. Misa za wiki mara nyingi ni nusu saa mpaka dakika 45. Kwa hiyo unaweza kukadiri mahali ulipo kuona ni nafasi gani ambayo unaweza kujipatia na kuwahi mapema kuamka na kushiriki misa. Na nakuhakikishia kwamba kwa siku 40 ukashiriki misa, maisha yako yabaki vile vile. Kuna baraka kubwa kila unapofika kanisani. Haijalishi ni wapi, haijalishi nani yuko anaadhimisha, lakini unapofika kanisani, fika misa. Jambo lingine, tunajua kwamba kutoka kwenye misa ndipo tunapopata Ekaristi takatifu, au Yesu anakaa nasi katika maumbo yale ya mkate na divai, na kutoka hapo tunapata sasa ibada nyingine, ibada ya kuabudu Ekaristi takatifu. Unajua kila unapoenda kanisani, ni kanisa Katoliki, jambo la kwanza unapoingia kanisani unatazama mbele, unaangalia kama taa ile ya tabernakulo inawaka, manake kwenye tabernakulo Yesu yupo, unapiga goti. Kwa hiyo sala ya pili ambayo ninakualika katika kipindi cha Kwaresma, mpendwa msikilizaji, ujitahidi kufanya ni kuhudhuria au kushiriki ibada ya kuabudu Ekaristi takatifu. Na hapa tunasema kuabudu Ekaristi takatifu manake kutenga muda wa kukaa na Yesu. Kukaa na Yesu. Muda wako wa ukimya mbele ya Yesu, walau kama unashindwa kutenga lisaa, robo saa, hata dakika 10. Na mnakumbuka labda mfano wengine mshasikia kwamba huu mfano tulisimuliwa na padri, au tunausoma katika maisha ya Padri Mtakatifu Yohane Maria Vianney. Anasema alizoea parokiani pale kumuona Mkristo mmoja kila siku anakuja anakaa nyuma ya kanisa Labda alikuwa nusu saa anamtazama, alikuwa haongei sana, anasimama tu, amekaa tu, anatazama mbele. Padri alimtazama huyu Mkristo kila siku akija na kufanya hivyo. Siku moja alimsubiri alipotoka nje, akamuuliza, unafanya nini? Mbona kila siku nakuona unakuja na sikuoni ukisali au kufanya nini? Yule Mkristo alimjibu padri akamwambia, nimekuja kumtazama Yesu. Mimi namtazama Yesu na Yesu ananitazama, tunatazamana. Padri alishtuka na jibu lile, lakini ilikuwa jibu sahihi kubwa sana. Hakuna sala kubwa kuliko sala hiyo ya kumtazama Yesu au Yesu akutazame wewe, sababu huhitaji kumwambia chochote. Hivi kuna wengine wanasema mimi sasa naenda pale kuabudu au naenda adoration, halafu sina cha kusema. Huhitaji kusema chochote. Sasa umesimama kwenye jua, huhitaji kuongea na jua ili likuwakie, jua litawaka tu. Kwa hiyo fika, zungumza na Yesu. Kwa hiyo angalia mahali kanisa lipo, fika. Kanisa mara nyingi linakuwa wazi, fika, zungumza na Yesu. Weka nia zako kupitia ibada hiyo ya kuabudu Ekaristi Takatifu. Ni ibada kubwa sana, nafasi kubwa sana ambayo Wakatoliki ni kama tuko na bomu kubwa la nyuklia ambalo tunaweza kusema hatulitumia, nilipo tu, ambalo unajua kabisa matokeo yake tungeenda kwa Yesu wa Ekaristi Takatifu tutapata neema nyingi kubwa sana. Kwa hiyo niwakaribishe katika hilo, katika kipindi cha Kwaresma kujitahidi. Sala nyingine kipindi cha Kwaresma tunafanya sala ya njia msalaba au njia msalaba. Tunafanya kila Ijumaa. Kanisa limeweka hiyo. Kwa hiyo nafasi ya pekee uhitaji nguvu nyingi sana kushiriki njia ya msalaba. Unajua kabisa kila Ijumaa napaswa kushiriki njia ya msalaba. Lakini vile vile unaweza kuifanya hata sio Ijumaa tu. Unaweza kuifanya hata katikati ya wiki wewe mwenyewe au nyumbani na familia, kama ni nyumbani na watoto wako, mkazunguka hapo nyumbani na kufanya njia ya msalaba, mkasali. Haisaliwi tu Ijumaa, kwa sababu ni tafakari ya mateso ya Yesu. Kwa hiyo tafakari ya mateso ya Yesu unaweza kuifanya wakati wote. Ifanye. Na katika kila kituo weka nia, kwa sababu kila kituo kina maana yake. Na unapotafakari maisha yako utajikuta na wewe unaingia kwenye maisha yale ya Yesu na kujiona hapa ni mimi. Yesu anahukumiwa, anashtakiwa, hakutenda lolote. Wakati mwingine kwenye maisha yako, wakati mwingine umekosewa, lakini unamtazama Yesu, jibu lake lilikuwaje? Hali yake ilikuwaje katika shtaka lile? Na unajifunza kitu na au unasali umombe Mungu neema ya namna hiyo. Kwa hiyo njia ya msalaba. Sala nyingine kubwa ni Rozari Takatifu. Hatuwezi kusherehekea Pasaka pasipo kumkumbuka Maria mama yetu, kwa sababu tunajua kabisa yeye sio tu kwa kutukubali kuwa mama wa mkombozi, lakini huyu ni mama ambaye hata katika mateso hakumwacha mwanaye, aliambatana naye, na zaidi aliona uchungu zaidi kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Aliteseka, na ndio maana maombezi ya Bikira Maria ni makubwa mno kwa sababu ya uchungu aliyoteseka. Tunasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 aya 8 kwamba Ayubu, wale rafiki zake walipomkosea Ayubu, Mungu aliwaambia wale rafiki zake wamwambie Ayubu awaombe msamaha. Sasa unajiuliza kwa nini hakuwaambia wale marafiki wamuombe moja kwa moja Mungu msamaha, lakini anaambia Ayubu kwa sababu Ayubu alipita katika mateso na mateso aliteseka kwa haki, na hivyo alikuwa katika nafasi nzuri ya kusali na kuwaombea wengine. Iweje basi mama yetu Maria nafasi yake? Kwa hiyo rozari, kama ni ngumu umeshindwa kusali rozari, jitahidi walau mafungu mawili matatu, hasa rozari matendo ya uchungu kipindi hiki ukitafakari. Ni sala kubwa, sala bora. Sala zingine ambazo ninaweza kupendekeza ni sala za mishale au tunaita kwa Kiingereza ejaculatory prayers au spontaneous prayer. Ni sala fupi lakini zina maana kubwa ambayo unaweza kuwa kama ni sala ya kutafakari. Kwa mfano tuna sala inaitwa sala ya Yesu. Saliwa tangu wakati ule na wamonaki. Sala ya Yesu inasema Yesu Kristu mwana wa Mungu aliye hai, unihurumie mimi mkosefu. Yesu Kristu mwana wa Mungu aliye hai, unihurumie mimi mkosefu. Inaitwa Jesus Prayer.
Inaweza kuisali mara nyingi. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unihurumie mimi mkosefu. Mara 5, mara 10, mara 100. Sala nyingi ambazo wewe unaweza kujua na kuzisali. Hizo ni sala za mishale. Sasa mara nyingi tunapofunga tunasema mfungo unaambatana na sala. Ndio maana nasema sala ni muhimu kwamba usifunge alafu usali. Nakumbuka Yesu anasema, anawaambia wafuasi wake kwamba pepo ile aliondoki isipokuwa kwa kufunga na kusali. Kwa hiyo lazima haya mambo mawili yaambatane pamoja. Kwa hiyo lazima tusali. Kwa hiyo jiwekee nafasi yako ya kusali. Nasema tunasali kila siku, lakini kipindi hiki basi ni kipindi cha kuongeza sala. La mwisho nimalizie katika sehemu hiyo ya kwanza ya sala. Namna nzuri ya kusali ni kusali kwa kutumia maandiko matakatifu, ni kusali kwa Biblia takatifu. Na hapa naweza kupigia debe utaratibu ambao tumeuanzisha mwaka huu au nimeuanzisha mwaka huu wa kusoma Biblia takatifu yote kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kwa mwaka mzima. Na leo tuko siku ya 60 ya kusoma maandiko matakatifu katika chaneli hii ya YouTube. Kila siku kuna vifungu kadhaa vya Biblia tunavisoma na kufanya tafakari. Unaweza kusema kipindi cha Kwaresma, basi kama siku kwanza rudia tena kuanzia mwanzo siku ya kwanza na kuendelea na sisi. Kama umeanza ni vizuri, endelea. Kipindi cha kusali na kutafakari kupitia maandiko matakatifu. Soma lile neno, angalia Mungu anasema na wewe nini, jambo gani unataka kumueleza Mungu kupitia ile neno lake. Kwa hiyo jizamishe katika neno. Nafikiri kwa sehemu hiyo ya kwanza nafikiri tumeelewana. Tunaweza kama tuko pamoja hapo tena tuambiane kwamba somo limeeleweka. Tuingilie katika kipengele cha pili cha mambo ambayo tunatakiwa kufanya kipindi cha Kwaresma. Kufunga. Kipindi cha sehemu ya pili hii tunapaswa kufunga. Na kufunga hapa, mpendwa msikilizaji, kama sehemu hii ya toba, ni kipindi ambacho tunapaswa, siku ya kesho tunaambiwa kwamba tufunge. Funga siku ya Jumatano ya Majivu kadiri ya amri ya kanisa, na usile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Hiyo mnakumbuka. Lakini basi katika kipindi cha Kwaresma ni kipindi tunapoitiisha miili yetu. Tunaitiisha miili yetu. Mnakumbuka Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo alipokwenda kule jangwani na kufunga kwa siku 40, alijaribiwa. Na katika yale majaribu alipojaribiwa na Ibilisi, ili basi kutimiza majaribu hayo yalilenga katika maeneo haya matatu. Kulikuwa na chakula, ageuze yale yawe mkate, lakini kulikuwa na jaribu lingine, jaribu la kumwambia Yesu kwamba atampa kila kitu, jaribu la kumiliki, kupossess, tamaa. Alafu kulikuwa na jaribu la kiburi, jiangushe, jitupe. Na mwanadamu tunapita katika majaribu haya haya kila siku. Nasema majaribu haya matatu. Nasema raha au nguvu au fedha. Haya ni majaribu ambayo tunapitia. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunapaswa kutisha miili yetu. Sio kama watu wa kale ambao waliona kwamba mwili ni mbaya, na uone kwamba kwa hiyo basi tuitese miili yetu kwa sababu tunaona kwamba kuna shida. Hapana, mwanadamu ni mwili na roho. Lakini basi tunajua kwamba miili yetu kwa wakati mwingine inatuzidi, au wakati mwingine ni kama tunapoidekeza mno tunashindwa kuatende au kufanyia kazi mambo ya kiroho. Kwa hiyo ni nafasi tena ya kusema kwamba kipindi cha Kwaresma tufanyie kazi mambo tuitishe miili yetu ili roho zetu zipone. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunafunga. Hapa tunasema tunafunga vile vile chakula. Tunafunga chakula. Lakini kuna mambo mengi zaidi ya kufunga, lakini napenda nisisitize kwanza hilo la kwanza, kufunga chakula. Sasa mimi sio mwanasheria wako nianze kukuambia hichi unaruhusiwa kidogo, hichi sio sana na nini. Hapa nipo kama kocha wako kwa sababu nataka ufanikiwe.
Nataka ufanikiwe katika kipindi cha Kwaresma, upate neema na baraka. Wapo wengine ambao watakwambia sio ni zamani ilikuwa hivi, kwa hiyo usifunge sana, ujikatalie tu hivi, labda ujikatalie pipi au kitu unachokipenda. Hapana. Jambo la kwanza, hakuna yeyote anayeenda vitani anayekuwa kwenye mazoezi ukaona raha. Wakati wa mazoezi kuna tabu. Lazima kuumia ili ufurahie. Nasema usipokubali kutoka jasho wakati wa mazoezi, utatoka damu wakati wa vita. Narudia tena. Usipokubali kutoka jasho wakati wa mazoezi, utatoka damu wakati wa vita. Kwa hiyo ni vizuri basi kufanya mazoezi ya kiroho makali kulingana na umbile lako, kulingana na afya yako Mungu alikupatia, lakini vile vile kulingana na ushauri wa daktari kama unaugua au unapita katika magonjwa. Kwa jambo la kwanza, angalia, je, ninaweza kujikatalia nini? Au naweza kupunguza nini? Tungeweza kusema kwamba nina jambo ambalo nina kila wakati ninatamani kulitumia au kula au kunywa au kufanya nini. Hapa unaweka nidhamu kuambia mwili hapana, kwa sababu mwili wakati mwingine ni kama mtoto mdogo ambaye anataka kitu kwa wakati ule ule na apewe wakati ule ule. Sasa ni wakati wa kumwambia mwili tulia, acha, subiri, kwa sasa hakuna. Kama ambavyo mzazi mzuri hata mspoili mtoto wake kwa kumpa kila kitu anachokitaka. Vile vile tunapofunga tunaambia mwili sio kila unachokitaka tutakupatia. Hili hapana. Hili tulia. Hii sio wakati wake. Ili roho zetu. Lengo ni nini? Tuweze kufanya connection, tuweze kupata connection au muunganiko na Mungu. Hatutesi miili yetu kwa ajili ya kuteseka tu kama hakuna connection. Unaweza kufunga kwa njia nyingine ambazo hazina matokeo ya kiroho. Unaweza kufunga upunguze weight, unaweza kufunga kwa namna nyingine, lakini unafunga labda unajikatalia chakula ili upate nafasi, roho yako ipate nafasi ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo mjiwekee, unaweza kuamua tangu kale wazee wetu tangu Mtakatifu Benedikti na mababa wa kale walifunga mara moja, walikula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo walifunga asubuhi na jioni walifungua, au tunaweza kusema kwa lugha yetu kwamba walifuturu jioni. Kwa hiyo walifunga mlo mmoja kwa siku. Wapo wengine ambao walifunga siku za Jumatatu na Ijumaa, lakini kanisa linatupa nafasi hizo za kufunga hasa nyama kila Ijumaa kwa kipindi cha Kwaresma. Na wewe unayeshindwa basi ndio unaambiwa Ijumaa Kuu, lakini unaweza kujikatalia na kusema hii hapana, kipindi hichi cha Kwaresma ninajikabidhi mikononi mwa Mungu na kujiwekea nidhamu hii katika mwili wangu. Lakini vile vile kwenye kufunga tunaweza kusema sio tu chakula, kwa sababu kuna mwingine chakula hakimsumbui. Ukimwambia afunge chakula ni kama umemwambia yani umempa tendo rahisi kabisa, au jambo ambalo halina msaada mkubwa sana kwa roho yake. Sasa tunaweza kujua labda wewe ni mtu wa hasira. Unaweza kuwa ni mtu wa hasira. Jambo dogo linakukasirisha mno au unalipuka mno, unashindwa kutawala hasira yako. Ni wakati wa kujitahidi kwamba katika siku 40 nitajitahidi sasa walau nisiwe mtu wa kureact. Nijaribu kutuliza hasira zangu. Kwa sababu wengine wanaweza kuwa huko nje ni watu wazuri sana, mnaongea na watu vizuri, lakini unapofika nyumbani au una wenzako unawajibu vibaya. Kwa hiyo ni wakati wa kutuliza hasira, wakati wa kufunga kuhusu hiyo. Sio ili baadaye ufungulie, lakini unafunga ili ujifunze. Katika siku 40 tunaamini utakuwa ukitoka hapo utakuwa tofauti. Labda mwingine una shida, labda wewe ni mtu wa gossip, umbea. Kila habari ukisikia unatamani kuisambaza, kama ambavyo nakwambia sasa usambaze. Nikikwambia usambaze link hapa ya YouTube wengine wasikilize, hauisambazi, unatulia. Lakini ukipewa habari nyingine labda ni ya ambayo haina manufaa yote, ni umbea, uko tayari kutuma kwenye magrupu yote, kila mtu aione. Ni kipindi cha kujitafakari. Kila habari unapopokea jiulize, kuna faida gani au kuna chochote kinachema kinatokea nikipeleka taarifa hii. Au kusali kwanza kila unapopokea taarifa.
habari yote au unaposikia jambo, hata kama ni la ukweli la mwenzako, lakini kuliombea, kutokuwa sehemu ya mateso ya yule mtu, bali kuwa sehemu ya wokovu wake. Labda unaweza kufunga kuacha kulalamika. Ambaye wewe ni mtu wa malalamishi, ni mwepesi wa kukata tamaa. Kila mahali unaona bad news tu, Kila mahali unaona tu ni shida, hauoni chema chochote. Habari nafasi ya kufunga kumwambia Mungu, nitakuwa mtu wa kusema asante. Na wengine hata kusmile, anaweza kawa akafunga akasema nitajitahidi kutabasamu basi kipindi cha Kwaresma. Kwa hiyo tuna mengi ya cha muhimu ni hilo tendo kwamba lazima nikubali kujitoa sadaka. Ninafunga kuutisha mwili wangu ili roho yangu ipate nafasi ya kuunganika na Mungu. Jambo la tatu ni sadaka, au tunasema ni matendo mema. Matendo mema, kufanya matendo mema. Na hapa ninapenda hii sehemu ya tatu vile vile kwa sababu ni kama inatupeleka kwenye kiini kwamba kwa nini tumesali, kwa nini tumefunga, ili tuwe watu wa matendo mema. Matendo ya huruma, matendo mema. Upendo. Lengo niwe mtu wa upendo. Na upendo ambao unaoneshwa kwa njia dhahiri. Kwamba nisiseme tu nimefunga pasipo kuonesha katika matendo yangu. Kwa ni kipindi ambacho cha kujitolea sadaka. Na hapa nasema ni kutoa. Ni kutoa kwa sababu tunamuiga Yesu ambaye Mungu mwenyewe alimpenda na alitupenda sisi hata akamtoa yeye kwetu. Kwa nafasi ya kujitoa kwa wengine. Kwa hiyo ningependekeza machache. Kile ambacho unaona, usiseme tu nitatenda hichi kwa wengine, lakini kipindi ambacho cha kuwa concretely, yani kwa kuweka kabisa kwamba kipindi cha Kwaresma nitafanya hivi. Kwa mfano, naweza kusema labda umeamua kusaidia wenye shida. Useme tu nitasaidia wenye shida. Labda unaweza kusema katika siku 40 ninategemea labda kuingiza kiasi gani cha fedha. Labda tuseme siku 40 kama unafanya kazi labda utapata labda shilingi 50,000. Unaweka, unasema 10% ya mapato yangu nitapeleka kwa maskini. Nitawasaidia maskini. Kwa hiyo kila siku utajua nitaweka kiasi gani mpaka siku 40 nikafanye tendo hili. Au unaweza kusema kila siku nitatoa kiasi fulani cha fedha kumsaidia mtu. Hata kidogo kiasi gani. Naweza kawa sema nitampa mtu labda 1000 au 500 yule ambaye nisiyemjua. Lakini tusitoe kama wapagani basi tunampa tu alafu unaondoka tu. Lakini basi kumsindikiza au kusindikiza sadaka yako na neno, yule mtu ajue kwamba umefanya vile kwa sababu umesukumwa, ni Mungu amekusukuma. Mwambie neno la baraka, kumwambia Yesu anampenda, kumwambia karibu kanisani. Ni kipindi vile vile cha kuinjilisha katika njia yako hiyo ya kutoa. Au wengine tuna vitu vingi ambavyo tunavyo nyumbani mwetu ambavyo hatuvitumii. Basi ni nafasi ya kuangalia kwenye makabati yetu kwa wapi tulivyo vile vitu vizuri, sio kwa sababu tumevichoka au vimeisha, lakini vipo hatuvitumii. Basi weka boksi na uwafundishe hata watoto kwamba kipindi cha Kwaresma basi kuanzia kesho tuna boksi hapa nyumbani, kama kuna kitu uko chumbani wapi ukitumii kiweke hapa. Kuna watu wengi wanahitaji. Kwa nafasi ya kuwajali wahitaji. Watembelee hata wengine, labda inaweza kawa ni ndugu yako hujawahi kumfikia, au kuna mtu ambaye mlikwazana na unapata nafasi vile vile ya kutafuta upatanisho. Kwa hiyo ni kipindi cha kufanya hivyo. Kanisa linatualika katika kipindi cha Kwaresma kwa namna pekee kufanya matendo ya huruma, matendo ya kimwili na ya kiroho. Najua kuna matendo 7 ya huruma ya kimwili na kuna matendo 7 ya huruma ya kiroho. Kwa haraka haraka nikiyataja, matendo 7 ya huruma ya kimwili ni kuwalisha wenye njaa, kuwanyesha wenye kiu, kuwavika walio uchi, kuwakaribisha wageni, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa, kuwazika wafu. Hayo ni matendo ya huruma kwa mwili. Alafu tuna matendo 7 ya huruma kwa roho Washauri wenye mashaka, wafundisha wasio na maarifa, waonya wakosefu, kuwafariji wenye huzuni, kusamehe makosa, kuwavumilia wasumbufu na kuwaombea wazima na wafu. Hayo yote ni matendo ambayo tunaalikwa kuyafanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mpendwa msikilizaji, vile vile basi kanisa lina ujumbe wake kila mwaka linatupatia ujumbe wa Kwaresma. Kwa ni kipindi vile vile cha kuangalia kanisa lina, hasa kanisa mama, kanisa la ulimwengu, yani kupitia Baba Mtakatifu anatualika kufanya nini, na vile vile kanisa letu la Tanzania mababa maaskofu wanatualika kufanya nini. Kwa hiyo hapa ningekuomba uandike na usome na kutafakari ujumbe wa mababa askofu hapa Tanzania wa Kwaresma mwaka huu 2022. Ujumbe wao unatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 20. Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 20. Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 20. Inasema, tunawasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Tunawasihi kwa jina lake Kristo mpatanishwe na Mungu. Hali kadhalika ujumbe wa Baba Mtakatifu Papa Francis unatoka kitabu cha Wagalatia sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10, ujumbe unaosema tusichoke kutenda mema. Sasa kuna vitabu vitauzwa au utakutana navyo kanisani vya jumbe hizi, au kwenye duka la vitabu kule bookshop mahali ulipo, au ukimuuliza padri aliyoko karibu nawe anaweza kukusaidia kuweza kupata ujumbe wa Kwaresma wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Na hali kadhalika unaweza vile vile kuangalia kwenye mtandao ukapata ujumbe wa Baba Mtakatifu Papa Francis Kwaresma, ukasoma na kutafakari, ukajua kanisa linasema nini. Vile vile kipindi cha Kwaresma basi tumesikia kwamba tuko katika kipindi cha sinodi. Ni kipindi ambacho kanisa linaingia katika kipindi cha kutafakari mwenendo na namna ya kutuhudumia sisi wanakanisa. Kwa hiyo ni kipindi vile cha kusali na kuombea maaskofu wanapokaa basi waweze kufanya maamuzi kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyoongoza. Kwa hiyo ni kipindi vile cha kuweka katika sala. Basi mpendwa msikilizaji, ni kabla sijamalizia, nimesema hivyo vipindi vitatu, basi ni tusome kwa pamoja kwa nini tuna hichi kipindi ninakiita ni kipindi kikubwa na kipindi cha neema ambacho hatupaswi kukipuuzia hata mara moja, na wala tusikubali muovu akatufanya tuone Kwaresma zote ni sawa tu au ni kipindi tu basi kinapita kama vipindi vingine vilivyopita, na hivyo hatupati neema yoyote katika kipindi hiki, kwa sababu tuna mengi ambayo tunapaswa kumpelekea Mwenyezi Mungu katika kipindi cha Kwaresma, na hakika Mungu amejibu tangu Agano la Kale watu walipomkimbilia kwa kufunga na kwa kusali. Kwa hiyo naomba hapa mwishoni kabla tujamalizia kwa sala tuweze kusoma kwa pamoja kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati kuanzia ile sura ya 20. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 20. Inasema, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Tuishie hapo kwamba mfalme huyu Yehoshafati anasikia kwamba kuna taifa linakuja kuwapiga. Tunaambiwa aliogopa kama mfalme kwa sababu alijiona hana nguvu za kupambana na taifa hilo. Lakini hakuishia katika kuogopa, tunaambiwa aliuelekeza uso wake amtafute Bwana. Alichofanya, alitangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote, katika nchi yote wafunge. Na watu wakakusanyika kwa pamoja ili wamtafute Bwana. Lengo la kufunga kuutafuta uso wa Mungu. Huenda tumeingia katika uoga, huenda kuna watu wanatushambulia, huenda tunaingia katika majaribu, huenda kuna jambo unataka kumpelekea Mwenyezi Mungu.
Kama mfalme Yehoshafati alivyotangaza kufunga na wana Yuda wakaitikia, ndipo ambapo kanisa linatangaza tunaitika. Tusikilize. Aya 5 anaendelea kusema, Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu? Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Sikiliza, anasema yakitokea nini? Kukitokea ubaya, kukitokea upanga, kukitokea hukumu, kukitokea tauni, kukitokea njaa, daima tutasimama mbele ya Mungu na kumlilia. Naendelea kusikiliza, anasema aya 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi. Na wewe mpendwa msikilizaji, Bwana anakuambia hivi, unapoingia katika mfungo, unapoingia katika kipindi cha toba, unapoingia katika kipindi cha neema, anakuambia hivi, usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Aya 17 anasema, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda wa Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Mfalme Yehoshafati hakufanya chochote zaidi ya kutangaza mfungo na watu kufunga. Mungu anamwambia sasa hivyo vita ni vya kwangu, nitakuwa pamoja nanyi. Mpendwa msikilizaji, kipindi cha Kwaresma kama nilivyosema mwanzo, tunaingia katika vita. Kuna mambo mengi ambayo unampelekea Mwenyezi Mungu, mengine yameshindikana, mengine unaona hayawezekani, lakini kwa kutubu, kwa kufunga, kwa kusali, Mungu atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo nikutie nguvu. Wengi tunaanza vizuri sana kipindi cha Kwaresma, na wakati mwingine tunafika katikati tunaahirisha, tunaacha, au tunaingia katika tunasema basi. Lakini kama tunavyoanza kesho, basi tuanze kwa neema hiyo, kwa neno hilo, kwamba tukijua tunaingia katika vita, lakini Mungu anapigana kwa niaba yetu. La muhimu ni sisi kuwa connected naye kwa njia hiyo ya mfungo wa Kwaresma. Kama umepanga kufunga, labda kula, mwili hauta, siku za kwanza mwili hautakuacha, utalia. Itafika wakati wa kila mahali utaona chakula. Ikifika wakati utakwambia, mawazo yatakuja mengi kwamba kwa nini unajitesa, kwa nini unajihangaisha, si ule tu. Hapana, vumilia. Labda umejikatalia addiction fulani, labda ulikuwa unapenda sana kuingia kwenye mitandao na umesema kipindi cha Kwaresma nitapunguza muda wa kuwa kwenye mitandao. Basi jikatalie hivyo, najiweke bize kufanya mambo mengine. Mpendwa msikilizaji, sipendi kukuchosha muda wako na hivyo kukuharibia muda wako wa kupumzika. Basi nikualike kuingia vyema katika kipindi cha Kwaresma, na nikushukuru wewe ambaye tumekuwa pamoja. Na basi ninge tamani tusali kwa pamoja sala ya Rosari ya Mateso saba ya Bikira Maria, alafu basi twende tukapumzike kujiandaa vyema kwa siku ya kesho, siku ya Jumatano ya Majivu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Katika rozari hii ya mateso saba, mateso ya Bikira Maria, tunamtolea Mwenyezi Mungu rozari hii kwa ajili ya utukufu wake. Kwanza kabisa tukikumbuka mateso yake na vile vile tukimheshimu Bikira Maria. Kwa upole tunamwomba Mungu atupatie toba ya kweli ya dhambi zetu zote, na vile vile atupe neema tunapoanza kipindi hiki cha Kwaresma, tuingie vizuri katika kipindi hiki cha toba, na hali kadhalika tuweze kupata neema zote zinazotokana na kipindi hiki cha Kwaresma. Na sasa tusali sala ya majuto. Na muungamie Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mama mwenye huruma, utukumbushe kila wakati kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la kwanza tunatafakari utabiri wa Simeoni kwa mama yetu Bikira Maria, kuwa mama Bikira Maria uchungu kama upanga utamchoma moyo wake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama mwenye huruma, Utukumbushe kila wakati kuhusu mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la pili tunamkumbuka Bikira Maria naye Mtakatifu Yosefu wanapokimbilia Misri ili kumficha mtoto Yesu asiuawe na Herode. Katika tendo hili na katika teso hili la pili tumwombe mama yetu Bikira Maria tuombee neema ili mioyo yetu daima iwe kimbilio lake Yesu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama mwenye huruma, utukumbushe kila wakati kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la tatu tunamtazama Bikira Maria alipoona uchungu sana mwanaye Yesu alipopotea hekaluni. Ewe Mama Maria, sisi nasi mara nyingi tunapotea mbali na mwanao. Usituache tukapotea, bali mama, kwa sala zako tutafute ili tupate neema ya kudumu daima na Yesu mioyoni mwetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama mwenye huruma, utukumbushe wakati wote kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la nne, tumkumbuke Bikira Maria aliye na uchungu sana alipomwona mwanaye akibeba msalaba. Mama anakutana na mwanaye aliyebeba msalaba mzito, msalaba wa dhambi zetu. Tumwombe Mama Bikira Maria atusaidie, hasa pale tunapobeba majukumu yetu, na wakati mwingine tunaona hayo tunayobeba ni mazito mno. Kwa sala zake Mungu atupe neema ya kubeba misalaba yetu, na tukijua kuwa hata kwa misalaba hiyo wokovu wetu tutaupata. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ewe mama mwenye huruma, utukumbushe wakati wote kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la tano, Bikira Maria aliona uchungu sana alipomwona mwanae Yesu anasulubiwa na kufa msalabani. Ewe Mama Bikira Maria, tunapoanza safari hii ya Kwaresma, na kuomba uwe nasi, tuambatane na Yesu katika mateso, kifo, ili baadaye tuweze kushiriki ufufuko wake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama wa huruma, utukumbushe wakati wote kutafakari mateso ya Yesu mwanao. Katika teso la sita tunamkumbuka Bikira Maria alipoona uchungu sana alipopakata maiti ya mwanaye Yesu. Tumwombe mama yetu Maria aendelee kutuombea kwa Yesu mwanawe, tupate neema ya kweli ya kuishi maisha mema hapa ulimwenguni, ili tusimrudishe Yesu mwanawe katika mateso. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama mwenye huruma, tukumbushe wakati wote kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Teso hili la saba tuna mtafakari Bikira Maria aliona uchungu sana wakati wa mazishi ya mwanaye aliporudi nyumbani na kuishi maisha yake ya upweke bila mwanaye. Ewe mama, tunakuomba uendelee kuwapa kitulizo hasa wale wanaoishi maisha ya upweke. Uwe pamoja nao, usiwaache. Wakumbuke vile vile wazazi, hasa wale waliopotelewa au kufiwa na watoto wao. Mama Bikira Maria, kwa sala na maombezi yako ukawe mfariji na tumaini lao. Kwa namna ya pekee tunaombea ulimwengu, hasa mataifa yanayopigana. Wapo wazazi wengi ambao watoto wao wameuawa au watoto waliobaki wenyewe bila wazazi. Ewe mama mfariji wa yatima, wakumbuke kwa sala zako wanao hawa, na utujalie kwa maombezi yako kwa Yesu mwanao, ili dunia yetu iwe na amani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ewe mama mwenye huruma, utukumbushe wakati wote kutafakari juu ya mateso ya Yesu mwanao. Tuombe. Ewe Malkia wa Mashahidi, moyo wako uliumia sana. Tunakuomba wewe kwa faida ya machozi uliomwaga katika huzuni na kwa wakati wa mateso, utupatie sisi wadhambi na wadhambi wote ulimwenguni neema ya toba ya kweli. Amina. Bikira Maria uliyekingiwa dhambi ya asili na uliyeteseka kwa ajili yetu sisi, utuombee. Bikira Maria uliyekingiwa dhambi ya asili na uliyeteseka kwa ajili yetu sisi, utuombee. Bikira Maria uliyekingiwa dhambi ya asili na uliyeteseka kwa ajili yetu sisi, utuombee. Litania ya Bikira Maria mama wa mateso. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo tusikie. Kristo tusikilize. Baba wa mbinguni Mungu utuhurumie. Mwana mkombozi wa dunia Mungu utuhurumie. Roho Mtakatifu Mungu utuhurumie. Maria Mtakatifu utuombee. Mama wa mkombozi utuombee. Mama wa mateso utuombee. Malkia wa mashahidi utuombee. Mama mwenye uchungu utuombee. Mfariji wa wenye taabu utuombee.
Msaada wa wenye shida, utuombee. Mlinzi wa wenye upweke, utuombee. Nguvu ya udhaifu moyoni, utuombee. Makimbilio ya wakosefu, utuombee. Afya ya wagonjwa, utuombee. Matumaini ya wanaodhimia, utuombee. Kwa ajili ya ufukara wako ulioona pangoni Bethlehemu, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso yako uliyoyaona katika uaguzi wa Simeoni, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya taabu zako ulizopata katika safari ya Misri, utusaidie e mama wa mateso. Kwa ajili ya uchungu wako mwanao alipopotea, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya huzuni yako mwanao alipodhulumiwa, utusaidie e mama wa mateso. Kwa ajili ya hofu ya mwanao alipokamatwa, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya uchungu wako ulipokutana na Yesu katika njia ya msalaba, utusaidie e mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso ya moyo wako aliposulubiwa, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya mateso makali Yesu alipokufa, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya kilio chako juu ya mwanao mpenzi, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya uchungu wako penye kaburi la mwanao, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya upweke wako baada ya maziko ya mwanao, utusaidie mama wa mateso. Kwa ajili ya uvumilivu wako katika shida, utusaidie mama wa mateso. Katika uchungu wetu, utusaidie mama wa mateso. Katika huzuni na shida zetu, tusaidie mama wa mateso. Katika umaskini na upweke wetu, tusaidie mama wa mateso. Katika mahangaiko na hatari zetu, tusaidie mama wa mateso. Katika vishawishi vyote, utusaidie mama wa mateso. Katika saa ya kifo chetu, tusaidie mama wa mateso. Katika hukumu ya mwisho, utusaidie mama wa mateso. Mwana-kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utusamehe Bwana. Mwana-kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, tusikilize Bwana. Mwana-kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, tuhurumie. Kristo tusikie, Kristo tusikilize. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tuombee mama wa mateso ili tujaliwe kupenda ahadi za Kristo. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, tusaidie sasa na saa ya kufa kwetu. Msaada wa Bikira Maria mama yako, ambaye moyo wake mtakatifu ulichomwa na upanga wa mateso ulipoteswa na kufa msalabani. Tunakuomba kwa faida uliomwaga na kwa damu yako wakati wa mateso, utupatie na sisi wa dhambi neema ya toba ya kweli. Amina. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, na watolea mwili, roho na uzima wangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, nijilieni saa ya kuzimia roho yangu. Enyi Yesu, Maria na Yosefu, fanyizie nife mikononi mwenu. Nikushukuru mpendwa msikilizaji wote ambao tumeunganika na wewe nyie ambao bado tupo tukiendelea kusali pamoja na kutafakari kipindi cha Kwaresma. Ni matumaini yangu kuwa kuna jambo ambalo umejifunza na basi kuna nia ambayo umeiweka ya kuanza vyema mfungo wa Kwaresma siku ya kesho. Ninakuahidia sala zangu na vile vile nakuomba sala zako. Tuombeane sote na tuchote sote neema hizi ambazo Mungu ametupatia na kipindi hichi cha neema. Tusikubali mwovu atuangushe wala atunyime ahadi na baraka ambazo Mungu ametupatia. Tuendelee kumtumainia Yesu na kukimbilia msaada wa Mama Bikira Maria. Basi mpendwa msikilizaji, ni kutakia usiku mwema. Na sasa baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Muwe na usiku mwema nyote.